Bwana Yesu asifiwe. Shalom watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nina imani salamu zote nimeweza kusalimia. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu hapa katika chaneli yetu mahali tunapokuwa tunaongea kuhusiana na mambo mbalimbali na maswali mbalimbali ambayo ndugu zetu wanakuwa wanayauliza, ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekosa majibu. Lakini hapa tunaamini kabisa utatoka na majibu ya kueleweka. Sasa kama swali ambalo kuna ndugu yetu mmoja ameuliza hapa, swali zuri sana na swali la msingi sana. Amesema, shalomu mtumishi wa Mungu, je, siku ya kumwabudu Mungu ni ipi? Maana Biblia imeandikwa Mariamu Magdalena aliomba mwili wa Yesu akauzike kabla ya Sabato kwanza, ambapo Yesu alizikwa siku ya Ijumaa. Naomba hapo ufafanuzi. Huyu ni ndugu yetu kutokea Arusha, anaitwa Nice Flower. Ameomba ufafanuzi juu ya hili jambo. Sasa tunataka tuanze kuangalia, maana amesema ni siku ipi ya kumwabudu Mungu, kwa sababu kumekuwa na contradiction kati ya hizi siku mbili, Jumamosi na Jumapili, kujua je, ni siku ipi hasa ambayo ni siku halali ya kumwabudu Mungu Mwenyezi. Lakini kwanza nataka hapa tuanze, maana ameuliza kuwa Mariamu aliomba mwili akauzike kabla ya Sabato. Nitaelezea ni nini maana ya Sabato. Neno Sabato maana yake nini? Hapo mbele nitaelezea. Kwa hiyo naomba tufuatane polepole. Sasa ukiangalia kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi, siku ya kuabudu ilikuwaga ni siku ya Jumamosi, ambayo baadhi ya makanisa mpaka sasa yameichukua hiyo siku, na wao pia au baadhi ya madhehebu wanaabudu pia hiyo siku ya Jumamosi, na wameifanya kuwa ni siku yao maalum kwa ajili ya kuabudu, kwa sababu huu ulikuwa ni utaratibu wa dini ya Kiyahudi, na sio ulikuwa, mpaka sasa bado ni utaratibu wa dini ya Kiyahudi. Hata ukienda pale nchini Israeli bado utakuta wanaabudu siku ya Jumamosi, kwa sababu ndio utaratibu ulivyo. Ila kwa mujibu wa dini ya Kikristo, siku ya kuabudu ni siku ya Jumapili, ambapo utaratibu huu umekuwa kwa makanisa mengi zaidi kwa mujibu wa dini ya Kikristo. Manake nitaelezea hapa, utanielewa vizuri. Na kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, siku ya kuabudu ni siku ya Ijumaa, ambapo Waislamu wote bila kujali itikadi za madhehebu yao, kwa sababu na wao pia wana madhehebu. Unakuta kuna dhehebu la Shia, kuna dhehebu la Suni, kuna dhehebu la Ahmadia. Kwa hiyo bila kujali haya madhehebu yao, wao siku yao wote pamoja na madhehebu kuwa yamegawanyika, lakini siku ya kuabudu wao huwa wanaabudu siku ya Ijumaa ulimwenguni kote. Lakini kama vile ambavyo Wakristo na wao pia, kumbuke, wamegawanyika katika madhehebu mbalimbali, na wao siku kwao ya kuabudu huwa wanaabudu siku ya Jumapili. Sasa swali, kati ya hizi siku zote ni ipi siku halali ya kumwabudu Mungu Mwenyezi? Hapa tutaangalia, usijali. Ni ipi siku halali kati ya hizi siku zote, kati ya siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili? Ni ipi siku halali ambayo ni Mungu ameichagua ili watu waweze kumwabudu? Jibu hapa kwanza, kwa jibu naweza kulijibu hapa. Kwanza, hizi siku zote ni halali kutokana na kile ambacho watu wamekubaliana, kutokana na wengine walipokea maagizo kutoka kwa Mungu kuwa ni siku gani ya kuabudu, lakini na wengine pia walikubaliana ni ipi siku nzuri ya kuabudu kutokana na mazingira ya kazi zao, na hilo halina shida kabisa kibiblia, kwa sababu ukumbuke Biblia inasema wawili wenu ama watatu watakapokubaliana katika jambo lolote, nami nipo katikati yao, na wawili wenu watakapofunga jambo lolote duniani, nami nipo katikati yetu. Kwa hiyo naomba hapa tufuatane vizuri, kwa sababu mwingine anaweza nikaongea hivi akaanza kusema unaona ameanza kupotosha, utasemaje siku zote ni halali? Labda nikupe mfano. Huku kwetu Afrika, kulingana na mazingira yetu ambayo huwa tunamwabudu Mungu, ibada zetu, tukisema ibada hizi za katikati ya wiki, ukiacha ibada za Jumapili au Jumamosi kwa wale wanaoabudu Jumamosi, utakuja kugundua huku kwetu huwa tunaabudu ibada zetu ni kuanzia saa 9, saa 10.
Na kuendelea mpaka saa 12. Ni kutokana na mazingira tulionayo. Lakini ukienda nchini Marekani, ibada huwaga haziwagi saa 9 mpaka saa 10 kwa sababu huo ni muda wa kazi. Ibada zinakuaga hizi za katikati ya wiki zinakuaga usiku. Usiku ndo watu wao wanaabudu. Sasa utakaa useme, je, ni nani yuko sawa kati ya sisi tunaoabudu kuanzia saa 9 mpaka saa 12 na wale wanaoabudu usiku? Lakini wanaabudu usiku kwa sababu ya mazingira ya kazi, kwa sababu watu wanafanya kazi sana kule Marekani. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa nataka kulijibu swali hili vizuri kabisa, kwanza kwa ushahidi kihistoria, alafu nitakuja kimaandiko ilikuwaje siku hii ikabadilika kutoka siku ya Jumamosi ikaja ikawa ni siku ya Jumapili. Kihistoria, alafu nitaenda na kibiblia. Kwa hiyo naomba hapa tufuatane. Hasa tangu kuumbwa kwa ulimwengu, hata wakati wa Yesu Kristo watu walikuwa wanaabudu siku ya Jumamosi, kwa sababu katika hesabu siku ya Jumamosi ndiyo siku ya saba, alafu siku ya Jumapili ni siku ya kwanza. Katika hesabu hizi za kawaida, siku ya saba ni siku ya Jumamosi, lakini siku ya Jumapili ni siku ya kwanza. Kwa kabla sijaenda kwenye Biblia, nataka kwanza tuanze kuangalia kwenye historia ilikuwaje kuwaje siku ya Jumamosi ikabadilika kuabudu, watu wakaanza kuabudu siku ya Jumapili. Sasa kihistoria, mwaka wa 306 mpaka mwaka wa 337 aliingia mtawala mmoja katika himaya ya Rumi au Roman Empire. Huyu anajulikana kama Constantine the Great. Na wakati Constantine the Great, huyu mfalme anaingia madarakani, wakati huo Rumi ilikuwa ndio dola yenye nguvu kuliko zote inayotawala dunia, lakini ilikuwa kwenye matatizo makubwa sana ya kiuchumi, kijamii na hata kijeshi. Kwa huyu mwamba akaenda Rumi, au alipoingia Rumi akaimarisha Rumi ikawa ni dola yenye nguvu sana iliyoutawala ulimwengu, dola ya Kirumi. Huyu mfalme ndiye aliyeamua kuwa Mkristo kutoka kwenye tamaduni zao za kipagani pale alipoamua kuingia kwenye kitu kinachojulikana leo hii kama Ukristo na kuamua kubatizwa na Papa Sylvester, basi naye akawa ni Mkristo aliyeingia na tamaduni zake za kipagani alizotoka nazo huko. Naomba nieleweke na kuambia huyu akawa ni Mkristo baada ya kubatizwa na Papa Sylvester wa kanisa Katoliki. Huyu Constantine the Great akawa ni Mkristo, lakini Mkristo aliyeingia na tamaduni zake za kipagani alizokuwa ametoka nazo huko kwenye upagani walikokuwa. Ndio maana unaona mfano hata Christmas pia ile tarehe 25 sio siku ambayo Yesu Kristo alizaliwa. Yaani ukifuata kabisa yani kwenye vitabu vile vya Wayahudi ukifuata tarehe 25 mwezi wa 12 sio siku ambayo Yesu Kristo alizaliwa, ni sikukuu walizokuwa wanazitumia wapagani Warumi katika kuadhimisha miungu yao, kwa sababu kumbuke, ukirudi nyuma kabisa, nyuma kabisa kuna mwanamama niliwakwambia hapa, mwanamama alikuwa anaitwa Semiramis aliyekuwa ameolewa na mfalme anajulikana kama Nimrod, na Nimrod alipokufa mwanamama Semiramis alichepuka. Baada ya kuchepuka akapata ujauzito. Sasa aibu, watu watamwambiaje au atawaambia nini watu wakati mume amekufa ambaye ni mfalme nani? Mfalme Nimrod. Ndio akawadanganya watu sasa kuwa huyu mtoto ni kwa sababu Nimrod alipokufa hakufa, ila Nimrod alichokifanya ameyeyuka, amekuwa jua. Kwa hiyo hilo jua linapowaka mfalme wetu anatuangalia, ndio ile mionzi iliniingia mimi nika conceive, ndio huyu mtoto. Kwa yule mtoto alikuwa anaitwa Tamuzi. Tamuzi akazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo walikuwa wanasherehekea ni sikukuu ya Mungu jua, kuzaliwa kwa Mungu jua tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa ndio maana hasa unaona ilipo, yani utaratibu huo uliendelea, uliendelea, uliendelea kumsherehekea huyo Tamuzi mpaka huyu Constantine the Great alipokuja kwenye kitu kinachojulikana kama Ukristo, akahama na zile tamaduni zake, akahamia kwenye Ukristo na mambo yake mengi ya kipagani ili wasimpoteze na nini. Kwa hiyo ikabidi anini. Kwa Pia sasa ndo maana nakuambia hapa aliingia na tamaduni zake nyingi alizotoka nazo huko. Kwa hiyo mojawapo pia ya tamaduni wakati huo ilikuwa ni nini? Hii ni siku ya Jumapili. Ngoja niendelee hapa utanielewa. Sasa Rumi ikaamua kutangaza baada ya huyu mwamba kuwa Mkristo kuwa dini ya Kikristo ndio dini pekee inayotakiwa kufuatwa na watu wote, na siku pia ya kuabudu ikabadilishwa sasa kutoka siku ya Jumamosi ile ambayo Wayahudi wanaabudu ikawa ni siku ya Jumapili, ikawa sio siku Jumamosi tena kama ilivyozoeleka kwenye dini ya Kiyahudi ambao wao walikuwa wanaabudu siku ya saba ambayo ni siku ya Jumamosi au siku ya Sabato, kwa maana kuwa ni siku ya saba. Kwa hili jambo Wayahudi walilikataa. Dini ya Kiyahudi, Wayahudi wale walilikataa hili jambo kwa sababu Wayahudi Ukristo kwao kulingana na imani yao Ukristo ulikuwa ni dini ya kipagani. Mpaka leo hii Wayahudi walioko pale Israeli wanaamini Ukristo ni dini ya kipagani. Mnakumbuka mwaka 2023, mwaka jana ilikuwa ule mwezi wa 4 kuelekea kwenye Pasaka pale, mtakumbuka kuwa huyu waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na chama chake cha Likud wakawa wanatunga sheria ya kupiga marufuku Injili ya Yesu Kristo isihubiriwe wapi? Isihubiriwe Israeli, kwa sababu kulingana na tamaduni zao hizo za Kiyahudi, Ukristo ni dini ya kipagani. Lakini ile Uyahudi, dini Judaism, ile ndio dini ya Mungu kulingana na tamaduni zao za nini, za Wayahudi. Kwa hiyo wao waliona kuwa hii dini ya Kikristo ni dini mpya na hawakukubaliana nalo. Kwa hivyo vita vikapigwa sana na Wayahudi, hivi vita wakashindwa vita, maana Rumi ilikuwa na nguvu sana, na kutokea hapo utawala wa Rumi ukaanza kuitambulisha siku ya Jumapili kama siku ya kuabudu kwa Wakristo wote ulimwenguni. So hiyo ikaathiri kote ambako walipokea mapokeo kutoka kwenye utawala wa Rumi. Na usisahau wakati huo kanisa Katoliki ndilo lililokuwa linaongoza huko duniani. Lakini pia ili kanisa Katoliki ambalo lilikuwa limeongoza, ambalo ndilo linaitwa kanisa mama, ambalo ndilo limezaa makanisa mengi sana, yakiwemo makanisa haya ya Protestant. Mnasikiaga Protestant. Neno Protestant linatokana na neno protest. Protest manake ni kupinga. Yaani kuna makanisa ambayo yalitokana na hii, hata ikiwemo hata Lutheran pia, kwa sababu kuna mambo waliyaona hayaendi sawa kwenye kanisa Katoliki. Kwa wao wakaamua kutoka. Kwa hawa kwa upande wa Katoliki au Roman Catholic likawa linawaona hawa ni protesters ambao ni wa Protestant walio protesti kutoka kwenye imani hii ya nini. Kwa ndo maana hili linaitwa kanisa mama ambalo limezaa makanisa haya mengine. Hivyo ndivyo kihistoria siku ilivyobadilika kutoka siku ya Jumamosi kuabudu mpaka kuja kuwa siku ya Jumapili, kwa sababu kila utawala ulipoingia kuitawala dunia waliamini hauwezi kuitawala bila kutumia dini, kwa sababu dini pia ilikuwa ni silaha walioitumia kuutawala ulimwengu. Na ndio maana unaona hata huko Afrika wakoloni walipokuja Afrika, dini ilitumika sana kufunga fahamu za watu weusi. Ndio maana hatuna ufahamu sawa sawa watu weusi. Ukiongelea kuhusiana na mafanikio, mtu mweusi atakupinga, atakwambia hapana, sisi tuna safari moja tu, safari yetu sisi ni ya kwenda mbinguni, kwa sababu mtu mweusi amekuwa programmed, dini zimekuwa zimeprogram. Kwa hiyo hicho ndicho walichoamua kufanya hivyo. Kwa lazima tuweze kutafuta ukweli wa Mungu na sio dini, ili tuweze kujua kwani Mungu ametupa ili tuweze kufaulu na kufanikiwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa namna hiyo. Sasa naomba tuende kibiblia. Sasa kwa nini Sabato ilibadilishwa kutoka siku ya saba hadi kuwa siku ya kwanza ndio watu wawe wanamwabudu Mungu? Najua kuna wengine bado mpaka leo hii wanaabudu hiyo siku ya saba, sina tatizo na hilo. Ndio maana nikakwambia siku zote ni halali tu, isipokuwa tuna mambo tutayaangalia. Yaani kwa nini watu waliacha kuabudu siku ya Jumamosi wakaanza kuabudu siku ya Jumapili kibiblia, ukiacha kihistoria, kwa sababu kihistoria nimekupitisha huko. Sasa tangu mwanzo hadi ufufuo wake Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo waliheshimu sana siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi. Lakini baada ya ufufuo wa Yesu Kristo, Jumapili ikafanyika kuwa ni siku takatifu, siku ya Bwana, katika ukumbusho wa ufufuo wake Yesu Kristo. Ndio ilifanyika hivyo. Kwa tangu mwanzo, yani kuumbwa kwa dunia mpaka siku za Yesu Kristo, waliheshimu sana siku ya saba, siku ya Sabato. Lakini unaona hapa, labda nisome hapa kitabu cha Mathayo 28 mstari wa kwanza.
Inasema hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma ambayo sasa ni Jumapili. Inasema Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walienda kulitazama kaburi. Sasa unaona, baada ya ufufuo wa Yesu Kristo ndipo hapo wiki ilibadilika ya kuabudu, au siku ilibadilika ya kuabudu kutoka siku ya Jumamosi na watu wakaanza kuabudu siku ya Jumapili. Yaani hawa ambao ni wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Manake ndivyo hivyo. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 7 ndio inaanza kutuonyesha ambapo mahali watu wameanza kukutanika hii siku ya Jumapili, ambapo watu wameanza kuabudu siku ya Jumapili. Hapa naongelea ni wale walikuwa pia miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo pia. Kumbuke hilo. Mathayo 20:7 inasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Lakini unaona anasema hata siku ya kwanza ya juma, manake siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, sio Jumamosi. Jumamosi ndio siku ya saba, lakini siku ya kwanza ya juma, kwa maana yake utaratibu tunaanza kuona kuwa wanafunzi hapa wamebadili kutoka kwenye ile Sabato wakaanza kuabudu siku ya Jumapili. Ndio maana walikuwa wanaonekana ni wapagani kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi, kwa sababu wameacha kuabudu siku ambayo ni siku ya saba ambayo ni Sabato, wameanza kuabudu siku ya kwanza ya juma. Ndio maana dini ya Kikristo haikueleweka na Wayahudi, haikueleweka na dini hii ya Kiyahudi, wakasema no, hawa ni wapagani. Ndio maana ikachukuliwa kama dini ya kipagani. Lakini hata ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 2 inasema siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake. Maana yake hapa Mtume Paulo alikuwa na hasa kuwa wanapokutanika, na anasema kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku gani? Ni siku ya Jumapili. Ndipo hapa sasa watu waliona waanze kuabudu siku ya Jumapili kama kumbukumbu ya namna gani ambavyo Yesu Kristo alifufuka hii siku, kwa sababu ndio mwanzo wa wokovu wetu, ndio maana yake. Lakini tangu wakati huo na kuendelea, wafuasi wake waliitunza siku ya kwanza ya juma kama sabato yao. Hawa wafuasi wa Yesu Kristo wameitunza siku ya kwanza ya juma kama sabato yao. Katika hali zote mbili kulikuwa na siku sita za kazi na moja ya kupumzika na ibada pia. Sasa naomba turudi kwenye maana ya sabato. Neno sabato maana yake nini? Naomba turudi hapo. Sabato ni neno la Kiebrania linalotamkwa Shabat, Shabath au Shabat. Sabato ni neno la Kiebrania linalotamkwa Shabat likiwa na maana pumziko. Yaani kwa maana kuwa Yesu Kristo alipokuja sabato haikuwa tena kwenye siku, hapana, ikawa ni kwa Bwana wa Sabato, kwa sababu Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato. Nimekuambia neno Sabato maana yake ni pumziko, Shabat ni neno la Kiebrania. Kwa Yesu Kristo amekuja, neno haliko tena kwenye siku. No, neno liko kwenye mtu mwenyewe. Manake mtu atakayemwabudu huyu mwenye kupumzisha, apumzishaye pasina kujali siku. Yaani huyu mtu hata akiamua yeye, mimi nitaabudu siku ya Jumapili, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, lakini maadamu anamwabudu Bwana wa Sabato, Bwana wa pumziko, ndio maana yake. Maana yake huyu hana shida yoyote. Ndio maana nikakwambia siku zote ziko sawa, hii Jumapili na Jumamosi wanaoabudu, maadamu wote tuko kwa Bwana wa Sabato, haina shida. Naomba nikusomee kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 27 na 28. Marko 2:27 na 28. Inasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. 28 anasema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kumbuka nilichokuambia hapa. Amesema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Yaani mwanadamu awe mtumwa kwa ajili ya siku. Hapana, amesema ila Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, lakini mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Unaona sasa, unaona kwenye kitabu cha Mathayo 11:28, 11:28 Mathayo ukisoma inasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa maana kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato. Kama ndiye Bwana wa Sabato, manake kama tunaye sisi Yesu Kristo moyoni, Siku sio shida, tuabudu Jumamosi, tuabudu Jumapili, tuabudu Jumanne, tuabudu sijui siku gani, sio shida. Kikubwa ni kumpata Bwana wa Sabato. Je, ameshakupumzisha kutoka kwenye machungu ulionayo? Ameshakupumzisha kutoka kwenye mizigo mizito ya dhambi ulionayo? Amekupumzisha kutoka kwenye magonjwa ulionayo? Ndilo jambo la msingi ambalo ndilo tunatakiwa tuweze kufanya nini? Tuweze kulielewa. Sasa tunaweza kufika mahali tukaanza kuhukumiana kwa sababu ya siku kuwa ni siku gani ambayo ni sahihi kuabudu, lakini maandiko yatakuwa yanatuambia nini kuhusiana na siku? Kwa sababu kuna watu wengi huwa tunahukumiana. Ninayeabudu Jumamosi namuona anayeabudu Jumapili ni mpagani. Ninayeabudu Jumapili namuona anayeabudu Jumamosi ni mpagani. Lakini Biblia inatuambia nini kuhusiana na hizi siku? Kwa sababu kuna watu hawamshiki Bwana wa Sabato, lakini wanashika siku. Ili na lenyewe ni tatizo lingine pia. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, lakini tuweze kulielewa. Wakolosai, kitabu cha Wakolosai 2:16 mpaka 17. Wakolosai 2:16 mpaka 17. Inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Hii ni Wakolosai 2:16 mpaka 17. 17 anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Umeona pointi hapa anapoiongea? Nafikiri umeelewa vizuri hapa. Anasema mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Kuna mtu anaweza akakuhukumu akakuona wewe ni mpagani unayesali Jumapili. By the way, kwa sababu anaijua historia hiyo kuwa zilikuwaga ni siku ambazo, maana unajua kuna mtu anakuambia Jumapili ni Sunday, Kiingereza ni Sunday, maana yake ni siku ya jua, siku ya Mungu jua. Naweza kukubaliana kwa sababu hizi kalenda, ukumbuke tunatumia Gregorian calendar ambayo ni ya Mrumi. Umeona, kwa hiyo ilikuwa na maana, ndio maana nikakwambia Constantine the Great aliingia na tamaduni zake za kipagani. Kwa hiyo wanaweza wakakuambia ni Sunday, ni siku ya jua au siku ya Mungu jua, sawa, lakini sisi tuko hatuabudu Mungu jua, no, tunamwabudu mwana wa Mungu ambaye mwana wa Mungu ni nuru, ndio tunayemwabudu. Sasa ukituambia siku ya Jumapili ni Sunday, siku ya jua, na sisi tutakwambia siku ya Jumamosi ni siku ya shetani, kwa sababu itakuwa ni Saturday, Saturday. Sasa ndivyo hivyo. Sasa na siku ya Jumatatu itakuwa ni siku ya mwezi, Moon Day. Manake Monday, Moon Day. Kwa hiyo manake hatuhukumiani kwa ajili ya nini, ya siku. Ndio maana Biblia hapa imetuambia vizuri kwenye kile kitabu cha Wakolosai 2:16 17 pale nilipopasoma. Hasa mambo hayo ni kivuli tu, lakini mwili ni wa nani? Mwili ni wa Kristo. Sasa ikiwa umeamua kufuata Torati kama Wayahudi zamani, basi ukumbuke utahukumiwa kwa Torati. Na ikiwa umeamua kwenda kwenye neema, utahukumiwa kutokana na neema pia vile vile, kwa andiko hili ambalo nataka nilimalizia hapa, Warumi 12, Warumi 2 mstari wa 11 mpaka wa 12. Warumi 2:11 12. Anasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Kwa hiyo hilo ndivyo namna lilivyo, ndugu zanguni. Siku gani ya kuabudu? Je, Sabato ni nini? Nafikiri tumejifunza. Nimesema maadamu umemshika Bwana wa Sabato, siku haijalishi. Maadamu Bwana wa Sabato umemkamata sawasawa, siku sio tatizo. Siku haijalishi, kwa sababu Sabato ni pumziko. Kama Sabato ni pumziko, manake unaye Bwana wa Sabato. Mwenyezi Mungu akubariki. Ninakushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi hapa na kuendelea kunifuatilia. Asante sana.